Dawa TFDA imeikabidhi halmashauri ya manispaa ya Ilala madebe maalum ya kuhifadhia taka 100 yenye thamani ya takriban shilingi milioni 4, ukiwa ni moja ya mikakati ya mamlaka hiyo kulinda afya ya wananchi kwa kuchangia kuzuia magonjwa yanayosababishwa na uchafu. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa usalama wa chakula wa TFDA Raymond Wigenge akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo baada ya zoezi la kukabidhi madebe hayo, amesema huo ni utekelezaji kwa vitendo falsafa yao ya kutoa huduma bora za udhibiti katika kulinda afya ya jamii na mazingira.
Sisi tunachoomba tu ni kwamba matumizi mazuri ya vile vitu vichache ambavyo tumevitoa, kwamba ni majukumu sisi wenyewe watumiaji vile vile tuhakikishe kwamba tunatumia kwa ajili ya kwa sababu zilizokuwa zimelengwa. Kwa sababu mtu mwingine unaweza ukapeweka hapo mtu akaling'oa akaamua kufanyia kazi nyingine. Ni sawasawa vile vile wanatoa neti kwa ajili ya kujikinga na mbu, anaenda kuvulia samaki.
Awali mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi ameyazungumzia madebe hayo kuwa yatachangia kwa kiasi kikubwa kudhibiti hali ya uchafu katika maeneo husika ya manispaa hiyo na kutoa wito kwa wananchi kutumia vyema madebe hayo ili kufanikisha malengo yake ya kutunza mazingira.
Swala kubwa ni kwamba na kutegemea taasisi zingine. Hili jambo ni swala mtambuka. Tunaomba sana taasisi zingine, mashirika mengine na watu binafsi tuweze kushirikiana katika swala hili la usafi. TFDA wameonyesha njia tu, tunaomba na wengine watuunge mkono, waunge mkono TFDA tuweze kufikia mahala pazuri.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.